Aliomba, una skip some meals, si unaelewa?
Ehe. Naam.
Unaona sasa ile kazi unafanya labda haitakuruhusu, unaweza tena enda ufaint kama mwingine alifunga akafaint, kufika hospitali akagongwa pakiti moja ya maziwa akaamuka.
Mhm.
Sasa unaona hiyo hiyo ni kutuaibisha tena.
Ehe. Ehe. Huyo mtu ako njaa.
Sasa huyo anaambiwa aende akule.
Ehe.
Daktari alifanya hivi akaona huyu ni njaa.
Ehe.
Alipogongwa pakiti moja ya maziwa
Akazinduka.
akaamuka. Sasa hatutaki sasa tena aibu hiyo.
Ehe. Ehe.
Ndio Yesu akasema ni vizuri kuelewa hiyo fasting, na pia uelewe tena, usiseme unafanya hii partial fasting.
Mhm. Ehe. Ehe.
Jameni, unakula hiyo jioni unagonga sahani tano manyama makuku, hapana.
Ehe. Ehe.
Una skip zile vitu zuri zuri, unaamua tu kule makabeji, unaona kitu yenye ileti faida kwa mwili, kwa sababu kile unafanya fasting ama maombi, ninasemaga mara nyingi ya kwamba maombi haibadilishagi Mungu, inatubadilisha sisi, tunakuwa na uwepesi wa kuelewa ni nini Mungu anataka na maisha yetu, tunaelewa?
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ehe. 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 Amen. Mhm.
Na pia fasting nyingine ambayo tutaona tunaita total fasting.
Ehe. Ehe.
Hiyo total fasting ni ile ambayo haukuli na haukunywi, na hiyo sana inahitajika mtu ako na nguvu na unaweza enda siku 3.
Ehe. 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 Ehe.
Inapreferiwa uende siku 3 kwa sababu pia kuna wengine walifunga sana ikaleta kwa matatizo kwa miili yao.
Naam. Ndio.
Na hiyo total fasting mimi nimefanya mara nyingi siku 7.
Ehe.
Nimefanya kulingana na nguvu labda, lakini saa hizi nataka, tunajua pia ninajiangalia juu miaka inaendelea, kwa sababu pia tunahitajika baada ya kufunga muda mrefu unakula vizuri.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
So hiyo total fasting sana sana inaruhusiwa uende siku 3.
Ehe.
Ikienda sana enda siku 3 ndio isidamage mwili wako.
Mhm. Ehe.
So unaona?
Naam.
Na kwa sababu pia unaweza kupata shida kwa sababu ya maji, hauna maji mengi kwa mwili wako.
Mhm. Naam.
So hiyo unaweza omba siku 1, siku 2, siku 3.
Ehe.
Hiyo haukuli, haukunywi.
Ehe. Ehe.
Unaamuka hivyo, tunakuja hapa tunapiga show na unaenda unalala.
Ehe.
Tena kesho unaamuka unakuja hapa unapiga show.
Ehe. Ehe. Unaenda unalala.
Tena unaenda unalala.
Ehe.
Bwana Rigobert, kwani wewe ufungaji juu unaniangalia na huruma hivyo?
Naam.
Unahitajika ujikakamue ndugu yangu.
Eh, yeah, total fasting ndio hapo sasa ndio.
Sasa hiyo total fasting inawezekana.
Ehe. Ehe.
Na nimesema mtu ni kuanza pole pole.
Naam.
Tunaelewa? Hiyo ndio tunaita total fasting, na hiyo ndio ambayo ilifungwa na mtu anaitwa Esther.
Ehe. Ehe. Ehe.
Esther alienda total fasting.
Ehe.
Hakuna kukula.
Ehe.
Ninefe walisema hivyo.
Mhm.
Lakini unaona Mungu alikuja na akasikia.
Ehe.
Na hiyo ni maombi yana nguvu. Maombi ya kufunga yana nguvu. Ukielewa maombi ya kufunga, yana nguvu.
Ehe.
Na kile tumesema ni ya kwamba watu wanapofunga waelewe ya kwamba hawafungi wakufe, hawafungi wafurahishe watu, wanafunga kutafuta Mungu wa mbinguni.
Naam. Ehe. Mhm. Mhm. Amen.
Mimi ninafunga leo kwa sababu hii biashara yangu Mungu ninaomba uihurumie.
Ndio. Ehe.
Wamenikopa sana jameni, Mungu sikulete wateja wataninunulia kashi nisonge mbele.
Ndio. Ndio. Ehe.
Unaona?
Ehe.
So unalenga jambo, sio kuamuka tu na kuomba.
Mhm. Ehe.
Na pia wakati unaenda kuomba, ambia Mungu unataka nini.
Mhm.
Kwa sababu pia kuna wengine wanafika kwa maombi hawasemi kitu, ni kulia tu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Si hata mtoto tena akikuja tu ni kulia, sitaweka kofi.
Ndio.
Unaelewa?
Ehe.
So ni vizuri tunapoenda kwa Mungu tunaelezwa tunahitaji nini.
Ehe. Ehe.
Naona Biblia inasema omba, Mathayo 7:7, omba na utapewa, tafuta na utapata, bisha na utafunguliwa.
Ehe. Ehe. Na utapata. Ehe. Na utafunguliwa.
So wakati wote tunaenda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga, tunahitajika tuelewe ni kuomba tunaomba na ni kutafuta Mungu tunatafuta.
Ndio. Ehe. Naam.
So nataka nikupeleke siku zile watu walifunga katika Biblia, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Naam. Amen.
Fasting ya kwanza ni ile tunasema ni ya kwamba ya kuskip one meal.
Ehe. Ehe.
Na hiyo unaweza kuona Danieli.
Ehe.
Wakati Danieli alikuwa anataka kurushwa katika tundu la simba, Biblia inasema ya kwamba wakati alirushwa katika tundu la simba, mfalme alifunga hiyo siku.
Ehe. Ehe. Ndio.
Hiyo mili ya jioni hakukula.
Ehe. Ehe.
Na wacha nikuambie, ukisikia mfalme hakuli mili moja, unafikiria ni watu wangapi hawakuli hiyo siku?
Ehe.
Si ni wengi sana, kwa sababu kukaa kwa mfalme chini hivi kukula ni watu wengi huwa wanakula, na yeye hakulagi peke yake, si unaona?
Wengi sana. Naam. Ehe. Ndio. Ehe. Naam.
So Danieli mfalme huyo Hakukula nini?
Ehe.
Hakukula hiyo, aliskip hiyo mili ya jioni.
Naam.
Lakini nini ilifanyika?
Ehe.
Bible inasema Danieli akiwa katika tundu la simba, hakuna kitu ilimuguza.
Ehe. Ehe.
Mwishowe asubuhi alikuwa wa kwanza kwenda kuangalia Danieli ama ametoka katika tundu la simba, na alipomuita Danieli akaitika.
Ehe. Mhm.
Si unaona?
Ehe. Naam.
So unaweza amua hata kama ni mili moja, sio kwa sababu umekosa, sio kwa sababu unataka kusave, sio kwa sababu unataka kufanya jambo lolote.
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Unafunga ukiwa na lengo kutafuta Mungu, na hiyo tunaita una skip mili moja.
Mhm. Ehe.
Fasting nyingine ambayo imeandikwa kwa Biblia ni fasting ambayo tunasema one day fasting.
Naam. Ehe.
Hiyo one day fasting hiyo ni watu wengi walifunga, so hiyo pia inakubalika.
Ehe.
Na hiyo one day unaweza funga total fasting hiyo.
Naam. Ehe.
Unaweza funga total fasting, unaweza funga partial, unaweza funga normal.
Ehe. Ehe.
Pia kuna ya siku 3 kama ile ambayo ilifungwa na Esther yenye tunaona.
Naam.
Hebu soma Esther 4 mlango wa 16.
Esta 4 mlango wa 16 inasema kwamba katika kitabu hiki cha Esta 4 mlango wa 16 kwamba uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 wala.
Na sita. Si unaona? Musire sasa hawa ni Waisraeli waliokuwa Shushani, walikuwa wamepangiwa mabaya.
Naam. Ehe.
Na sasa wakati habari ilimfikia Esther na akaambiwa ya kwamba kumepangwa mabaya na Haman, sisi tunataka kunyongwa Wayahudi wote.
Ehe. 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 Naam.
Naye Mordekai akatumana akamwambia Esther, labda Mungu alifanya uwe malkia kwa ufalme huu wa Ahasuero, mfalme Ahasuero, ili tuokoe siku kama yale.
Mhm. Ehe. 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 Ya leo.
Ukinyamaza wewe, Mungu atatutumia msaada kutoka kwingine na wewe hautaokoka.
Ndio. Ehe.
So Esther aliposikia hivyo, akaambia watu wasikule siku ngapi?
Ehe. 3.
Wasikule na ili afanye nini?
Wasikunywe.
Ili aende kwa mfalme.
Ehe.
Hebu soma.
Ikasema kwamba aha, kitabu hicho inasema kwamba kwa maana wewe ukunyamaza kabisa wakati huu, ndipo aha, nafikiri hapo hivyo 14. Kwa maana wewe hukunyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango. Ni 16 pale. Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3.
Musile wala kunywa. Unaona hiyo maombi?
Naam.
Hiyo maombi ilipofanywa, ndio nilisema ilimpatia Esther kibali ambacho hakikuwa cha kawaida.
Ehe. Naam.
Unaona?
Naam.
Na unajua siku 3
Mhm.